Amani sijamuona.
Tunachokihitaji ni nguvu ya pamoja kutoka kwa viongozi wa ACT ili letu lengo liweze fikiwa, jimbo hili tuweze chukua. Tunachokihitaji ni nguvu ya pamoja kutoka kwa viongozi wa ACT ili letu lengo liweze fikiwa, jimbo hili tuweze chukua. Tunayo imani kutoka moyoni, wao kama nani siku tutabia. Tunayo imani kutoka moyoni, wao kama nani siku tutabia. Tunaendeleza ya kujifunza, baba yetu Zitto ulotukomaza, twatoa himizo kwa wote vijana, sisi tuwe nguzo iloshikamana. Twatoa himizo kwa wote vijana, sisi tuwe nguzo iloshikamana.
Twende, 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 twende. Cheza sasa. Abdul Malik sijamuona. Asante, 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 asante DJ. Asante DJ.
Vijana wa ACT hayo tunasema, twawathibitishia chama.
Asante, asante.
Zani wala huyo deni, mikutano na sera mpaka wanaona ke kwetu ushindi uko pale pale, wataweza wapi jama kushindana na ili chama? Wataweza wapi jama kushindana na ili chama?
Hamjapendeza chochote. Kama
Kwa jina lake karimu
habari. Sasa na pesa na kombe na mang'ara.
muhimu
Pesa huna usiweke 4.
Aliyeumba viumbe dunia yake apambe, akatumana ujumbe kuja kulingania.
Ushushe nini? Kwani ana shilingi 500 unaweka 4. Mheshimiwa hajakaa eka 4 unaweka 4.
Wakaifanya juhudi dini ya Mola kunadi, pasipo nyuma kurudi, pengine kujichokea. Sheugeni uliokuja amani, karibuni kawamia. Karibu tena ana shaimu sisimu wala tabu, jina lako ni
Maliza vyuo kikauka kuwa ACT walidhani tutasambaratika, wajilaumu mende waliotoka wacheni wende, washakula mshipi bila jambo imekwisha mijigambo. ACT walidhani tutasambaratika, wajilaumu mende waliotoka wacheni wende, washakula mshipi bila jambo imekwisha mijigambo. Tulisafi zetu nyoyo ni ya kukusafishia, tulisafi zetu nyoyo ni ya kukusafishia, tukasema ni mazuri utakayotufanyia, tukasema ni mazuri utakayotufanyia. Umegeuka kinyonga leo watugeukia, umegeuka kinyonga leo watugeukia. ACT walidhani tutasambaratika, wajilaumu mende waliotoka wacheni wende, washakula mshipi bila jambo imekwisha mijigambo. ACT walidhani tutasambaratika, wajilaumu mende waliotoka wacheni wende, washakula mshipi bila jambo imekwisha mijigambo. Ewe Babu Juma Duni ni mwenyekiti taifa, ewe Babu Juma Duni ni mwenyekiti taifa, na katika utendaji una vigezo na sifa, ni juu sababa dimani siwezi kumbakisha, madhuru ina bawani kwa uongozi yatisha, madhuru ina bawani kwa uongozi yatisha. ACT walidhani tutasambaratika, wajilaumu mende waliotoka wacheni wende, washakula mshipi bila jambo imekwisha mijigambo. ACT walidhani tutasambaratika, wajilaumu mende waliotoka wacheni wende, washakula mshipi bila jambo imekwisha mijigambo. Ulotaka umiliki maneno ukatongoa, ulotaka umiliki maneno ulotongoa, hata damu mikononi hazijatukaukia, hata damu mikononi hazijatukaukia, na hili hatusahau ila tunavumilia, na hili hatusahau ila tunavumilia. Ulopanga na mwenzako huku kama tawasia, leo nduli yule yule waja waturejeshea, leo nduli yule yule waja waturejeshea. ACT walidhani tutasambaratika, wajilaumu mende waliotoka wacheni wende, washakula mshipi bila jambo imekwisha mijigambo.
Kwa sasa leo mezani tunamuomba vijana wa jitayarishe, leo muda sio rafiki, kila mmoja ramberambe. Baada ya dakika 2 Mbaruku atashuka, atapanda vijana wawete, tunaenda safarini.
ACT walidhani tutasambaratika, wajilaumu mende waliotoka wacheni wende, washakula mshipi bila jambo imekwisha mijigambo.
Twende vitu, twende, twende vitu.
Nataka sema, nataka sema, nataka sema, nataka sema, huzuni nataka sema, nataka sema, Simani nataka sema, nataka sema, Mama Fatuma Feredi, nataka sema, Machama nataka sema, Kazitengwe nataka sema, nataka sema, Machama nataka sema, ya dunia mwenzetu waipa mgongo, dunia imeshinda kanga, mwisho wake kapinda kibiongo. Ya dunia mwenzetu waipa mgongo, dunia imeshinda kanga, mwisho wake kapinda kibiongo. Ya dunia mwenzetu waipa mgongo, dunia imeshinda kanga, mwisho wake kapinda kibiongo. Ya dunia mwenzetu waipa mgongo, dunia imeshinda kanga, mwisho wake kapinda kibiongo. Alijua ni deni ufikiri mwamko, usione amekwisha kashaondoka mwenzako, leo yeye kesho wewe, ni ipi dhambi yako?
Asante, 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 asante DJ. Asante Bwana Mbaruku, asante Bwana Mbaruku. Tutaperform mkutano mwingine ujao. Leo tumeanza, kila mmoja apate.
Sheria kila jambo wao wanalivamia, hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani. ACT tunajiamini, chaguzi zozote tawatoa ndani. Hawana sera, hawana ilani, hao CCM Mungu kailani.
Bado tuwapelekee huko waliko, huko wanakolizana, huko walikoibiana kura, huko huko wasikie kama ACT Wazalendo leo wapo Amani, na tarehe 17 Mohamed Hamisi Shao atatangazwa mshindi wa jimbo hili kwa kura nyingi za watu.
Anacheza Jusa na ruka ruka, yule dada na kata, wazalendo na ruka ruka.
Ndugu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Ali Shaibu, mwenyekiti wa jimbo, mwenyekiti wa mkoa, mwanasheria mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwa ngazi zao zote, itifaki ilizingatiwa. Salamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Hebu nyanyueni mikono basi, mpiga kura Mohamed Shao tuone hapa kama Shao anakwenda kupigiwa kura na wale
Piga makofi sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu mikono juu, twende mikono juu, wazalendo mikono.
Mambo yameanza, hayajaanza. Waliupata mkutano kama huu CCM waliokuja watu 11:30. Tupo mengi kayazungumza katibu mwenyekiti wa mkoa, Mtenzi umezungumza na hali ilivyo, na hapa patazungumza. Kwa kuwa leo ni ufunguzi, mimi sitaki kuchukua muda mwingi wa kuzungumza hapa. Nataka kuweka bandika bandua hapa leo hapa, ili pazungumzwe leo hapa. Kuna mambo lazima wananchi wasikie. Hivi watu hawa kwa uwezo wa akili upi walionayo unayavunja masoko matano kwa mpigo, liko lilojengwa hata moja? Watu zaidi ya 10,000 wakitafuta riziki na watoto wao, hawa wanawalisha nani? Wanawalisha wao, tunahangaika nao majumbani. Hapa ndio uwezo wa Chama cha Mapinduzi na uongozi huu ulipofikia. Hapo ndio uwezo wa fikra zao. Matokeo yake nchi hii leo kilo moja ya nyama inauzwa shilingi ngapi? 16,000. Viazi vinauzwa 800, haragwe 4,000 limekwenda juu. Maisha yamekuwa si maisha kwa watu hawa, lazima tuwaondoe hawa kwa kuanzia hapa Amani na 25 kwenye ubunge na uwakilishi na urais. ACT iongoze nchi hii, neema na neema ije katika nchi. Haya yote walikwambia yajayo, yajayo mema tupu, yajayo yanafurahisha. Yapo yanafurahisha mwananchi hapa, yapo.
Cha urongo unabewa nguvu, tena mzandiki sabati hashikiki.
Asante DJ.
Cha urongo unabewa nguvu, tena mzandiki sabati hashikiki.
Asante, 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 asante. Na tukayazungumza kwa kupitia mikutano yote, tukayazungumza kuja majumbani. Mimi nawapongeza wananchi wa jimbo la Amani, mara hii wametuambia hawachagui, hawachagui, hawachagui pahala ambapo kwa kipindi kirefu wamekwenda kudhalilika nako kwenye Chama cha Mapinduzi. Wametuambia rasmi kabisa, mara hii kwa heshima zote watamjaribu kijana Mohamed Shao kumpa kura zao, na sisi tunawaambia tunawashukuru.
Ila tushirikiane kwa pamoja tarehe 17 kulinda kura za Mohamed Shah. Tuko pamoja? Wale wanaojipanga katika kuchafua uchaguzi huu kwa kuleta mapandikizi ama kutoka Chumbuni ama kutoka maeneo mengine yoyote, tutakula nao sahani moja katika nchi. Hatuhitaji tena kuona haki za watu, demokrasia ya watu kukandamizwa na walafi wa kisiasa ambao tayari wameshapitwa na wakati. Tuko pamoja? Sasa nataka nimlete mtu hapa, nimlete simlete? Nataka nimlete simlete? Nataka kumleta mbunge hapa. Nataka kumleta nani? Nataka kumleta mbunge afanye kazi moja tu mbunge leo hapa, kucharaza.
Viongozi wetu wa serikalini, wawakilishi.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari, safari. Amani mpo? Mko tayari? Asanteni sana. Naomba nianze kwa kumshukuru mwenye kutumiliki Muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alasiri ya leo katujalia tuko hai na wazima na tuko hapa Amani tunazungumza kuhusu hatima ya nchi yetu. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, ndugu mgeni rasmi, katibu mkuu wa chama chetu Comrade Ado Shaibu Ado, viongozi wetu wa mkoa na jimbo, ndugu mgombea, viongozi wa ngazi ya taifa, wanachama na wananchi wa jimbo la Amani. Ni faraja kubwa leo kusimama hapa katika mkutano wa ufunguzi wa kampeni za jimbo la Amani. Na niwape fununu, tunapashapasha tu, Kijaliwa karibu mambo yakarudi uwanjani. Sasa wale ambao mioyo yao mepesi hawachukui mambo, naambia kama hawawezi wakae upande kabisa, tunarudi upya katika harakati zetu. Mko tayari? Nasema tena, chini ya Chama cha Mapinduzi hakuna lolote litakalobadilika katika nchi. Na nyinyi wananchi wa Amani, jiulizeni, tangu vyama vingi vimerudi katika nchi, jimbo hili kawahi kushika mpinzani. Sasa haya ambayo wanawaahidi, ikiwa wameshindwa kuwafanyia tangu mwaka 95, kwa nini muamini kama itakuwa kwa wananchi? Kwa miaka hii miwili na nusu iliyobakia, hawawezi kufanya lolote na hawawezi kufanya kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakikuanzishwa kutumikia watu, lakini kimeanzishwa kuwakandamiza watu na kuwatafunia haki zao, kuwadhulumu haki zao. Kimegeuka kikundi cha watu wachache, wao ndio wenye kujinufaisha na maslahi yao na familia zao na rafiki zao. Sisi wengine tunageuzwa ngazi. Ikija chaguzi na uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo, ahadi nyingi, lakini hakuna linalokuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Walituambia katika uchaguzi mkuu ambao haukufanyika, maana kuna uhuni mtupu, lakini walipita katika majukwaa wakatuahidi kwamba yajayo neema tupu. Tumefika neema huku, mmeziona? Mmeona neema, mmeona nakama. Walituahidi yajayo yanafurahisha. Mmefurahie? Mnafurahia tu amani, dhiki zinaondoka. Lakini wanasema, na hapa narejea, neema zimekuja, neema zimekuja, lakini neema wanazozikusudia katika majukwaa si za kwa wewe mwananchi, ni wao, familia zao na marafiki zao. Wanaposema yajayo yanafurahisha, kweli si kwako wewe Mzanzibari wa Amani au wa kwengine popote, yanafurahisha kwao, familia zao na marafiki zao. Na haya tumeyasema, na mpaka leo hawana majibu. Leo ukiangalia majumba mjini Kongo kule yanauzwa, tizama nani wanapewa majumba yao. Tenda za nchi mpaka nyingine ndio hizi zimewaathiri, wamewapa watu wasiokuwa na uwezo kwa sababu ya ukaribu nao, wamepewa masoko yamevunjwa, maskini za Mungu wamekosa ajira, wananchi hawana pa kupatia huduma, lakini wao buheri wa hamsa ishirini kwa sababu wao wananufaika. Mmeliona wamelipiga miti soko la Mwanakoleko, uongo kweli? Wamevunja soko la Jumbi, uongo kweli? Kule kwa nyanya wamejirusha mabati, umeona kitu? Hakuna chochote, hakuna chochote. Na hata hapo wanapojisifia darajani pale, wewe pahala ambapo wazungu wanasema prime area, eneo ambalo ni la kipekee kwa pale lilipo, unakwenda kujenga uchafu vibanda vile, utuambie kwamba ndio maendeleo. Maana wanatuonyesha katika vipande vya video turushia vibanda vile, baada ya miaka 60 dunia iko wapi? Yote vibanda vile tuambie maendeleo katika nchi.
Lakini walipokuja majukwani, na kawaida yetu wa Zanzibar, wengine tunakuwa wepesi kudanganyika, kila aliyekuja anakuja na hali mpya. Walituambia kwamba ndani ya miaka 5 watatengeneza ajira 300,000, ndio ilani yao inavyosema. Ajira ngapi? 300,000. Ukichukua miaka 5 ukagawa 300,000 kwa kila mwaka, kila mwaka maana yake ni ajira 60,000. Tupo? Kila mwaka maana yake ngapi? 60,000 mara 5 ndio zinatimia 300,000. Juzi ghasia tulikuwa nao miaka miwili, wewe miaka miwili. Sasa kama ajira 300,000 ndani ya miaka miwili ilikuwa tuzione ajira 120,000, yaani 60,000 kwa kila mwaka mara mbili. Sawa sawa. Sasa jiulizeni, zimekuja ajira 120,000 mtaani huo? Amani zimefika ajira hapa? Tuwaulize vijana na wazee wa vijana wa Amani, majumbani vijana wetu wamepata ajira au na wao anangoja saa 7 au saa 8 akafungue kawa kama kipo naye kama mtu mwingine. Lakini wao wenyewe kwa wenyewe tunaona, mmeona katika kutenda madaraka leo, watoto wao wenyewe kwa wenyewe wanaingizwa katika nafasi nyeti serikalini. Wewe uliokuwa umeambiwa ati mapinduzi yamefanywa kwa jina lako, mkweli na mkulima, hufiki kwenye kazi nzima. Huu uchaguzi wao uliofanyika jana, miongoni mwa wagombea ni wanafamilia. Yaani nyinyi wananchi, kama nilivyosema, tunageuzwa ngazi, lakini neema zikija ni familia kwanza, na hii wenyewe tazameni. Hivi ndivyo walivyo CCM na hawabadiliki mpaka kiyama hawa, kwa sababu msingi waliojengewa sio si kutumikia watu. Wenyewe wamezungumza maisha, bei za bidhaa zilipopanda, utaambiwa kwamba duniani kuna vita. Sawa, maana ya kuwa na serikali, yanapotokea madhila kama haya, serikali inatakiwa iwe na fikra za ufumbuzi, sio kulalamika. Sasa leo mwananchi alalamike, serikali ilalamike, nani tupate ufumbuzi? Hakuna kitu kwa hao. Juzi mwasikia klipu imetembea kila pahali. Hii ndio jeuri yao, kwamba wanasema watajenga barabara na nyumba zitakazovunjwa au maduka hakuna fidia itakayolipwa. Hamkusikia? Hamkusikia? Hivi ndivyo walivyo. Tunashuhudia leo skuli nchi hii zinauzwa, ndio mjini pale skuli ya Tumekuja, skuli ya kihistoria, na kama imeuzwa Tumekuja, huna sababu ya kudhani kwamba za Amani haziwezi kuuzwa. Kila pahala, yaani nasema prime area, maeneo muhimu kwa pale yalipo yenye maslahi ya kibiashara, wanachukua wanapewa watu maalum. Leo skuli ya kihistoria unauza, na kwa sababu aliyepewa haimtoshi kufanya hoteli, kaunganishiwa na jengo lilokuwa Wizara ya Katiba ambalo lilikuwa makao makuu ya Shirika la Nyumba mpaka karibuni. Kuna maneno toba sikio kwamba na Africa House nayo aliokuwepo ataka kunyang'anywa aunganishiwe mtu fulani. Kila pahala, kila pahala tunasikia hata yalipo hapa makao makuu ya zimamoto kwamba kwa sababu ni barabarani ni muhimu, panataka kuondoshwa, Watu wataka kufanya mambo yao, visingizio tutaambiwa wanajengewa pazuri zaidi. Hawa mnaowapa nani? Kuna maslahi gani ndani? Mbona Wazanzibari hawanufaiki? Ndio yale tulioambiwa mjini, na amani yapo na yatakuja, kwamba unatoa jengo lililoko baharini la historia kama vile tumekuja, halafu natuambia kimbadala kuna jengo mabanda Mwembeladu pale. Nikawauliza hapa, wauliza, ingekuwa wewe nyumba yako iko baharini, tukwambie tuichukue tukakujengea Mwembeladu, ungekubali?
Hakubali.
Msitufanye wajinga au wapumbavu. Na ndio maana tunasema maneno mengi, lakini watu wamegeuza utumishi wa umma kuwa nafasi za kufanyia biashara, kujinufaisha wao. Basi leo mmesikia habari ya visiwa na tumehoji mpaka leo hatujapewa majibu. Visiwa vinauzwa, wanatuambia vinakodishwa, vinakodishwa kwa miaka 99 au miaka 66 au 33. Tunaambiwa ati natafuta fedha kwa maendeleo. Sasa maendeleo mbona hatuyaoni? Vibanda vyetu ndio hivi, maisha yetu ndio haya. Baada ya miaka 60, na nasema tena ndugu zangu, chini ya hawa hata miaka 1000 hakuna litakalobadilika. Siwo hawa, siwo yoyote katika kundi lile hawezi kubadilisha maisha yetu. Na ndio maana marehemu mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze pema mahali alitie nuru kaburi lake, alikuwa siku zote akitutakia heri. Aliposema kwamba ila yake ni kuifanya Zanzibar kuwa Singapore ya Afrika, wakafanya kejeli. Sasa mimi nataka kuwauliza hasa vijana wanaotazama mpira, tuyaache Singapore. Mnaona sasa hivi World Cup Qatar kule, au sio? Simeona katiwa kidogo kama Zanzibar, pengine kuliko Zanzibar. Walikuwa maskini, wamegundua neema ambapo hapa kwetu ya mafuta na gesi, lakini kwetu nitakuja baadaye kidogo nimalize ndugu yangu hiyo, hatuna mamlaka, hatuthubutu, tumebakia kuimba tu mafuta na gesi. Lakini chini ya hawa hata yachimbwe haikufiki lolote la faida wewe mwananchi. Tushawaona siku zote ni wale nyimbo, ikiwa wanafisidi haya sasa, wasifisidi yanakuja. Qatar imepewa uhuru wake mwaka 71, 1971, lakini ikaja ikagundua mafuta. Lakini kwa sababu watawala wanajali maisha yao, hamuioni Qatar katika mtazamo mipira ile ile ndio Zanzibar. Mnapoona zile video mnaona vibanda kama hivi, sio ghorofa, sema unaona skyscrapers, viwanja vya michezo vimejengwa vile. Juzi wanatuonyesha pale kuna kiwanja kizima kimejengwa kwa makontena. Juzi nimeshawisha sema kinafunguliwa, makontena yatagaiwa nchi maskini wanaohitaji. Ndio hali zetu sisi. Wao wamepata wamekuwa huru gani? 71. Sisi tunajinasi kama mapinduzi kama mwaka 64, hali zetu ndio zile zile, na wale walioambiwa wanakombolewa wakozi na kunywa, ndio kila siku hali zao zinazidi kuwa chini, au sio sisi jamani? Sasa jiulizeni, haya maisha tunayoishi sisi haya, wao wanaishi maisha haya? Nionyesheni mkubwa wao mmoja anayekaa katika nyumba kama hizi.
Na wakishapata nafasi wanakaa majumbani, hawawezi kukaa na wote mpaka kwao. Katizameni makasri waliojenga wao, washapata nafasi, alafu na sisi wakatufanya ndio ngazi zao. Kwa hiyo ndugu zangu, chini ya hawa narejea kusema hakuna kitakachobadilika. La mwisho la kuzungumzia, kawaambia hapa mwenyekiti wa mkoa, tofauti yetu sisi na wao, sisi tunajua moja la kukwamuka hapa ni lazima Zanzibar iwe na mamlaka yake kamili. Yale tunayoona Qatar, bali ya kwamba wana watawala wema, lakini pia nchi na mamlaka ya kupanga mambo yake, kujiamulia, hawaamuliwi na mwingine, na wamezungukwa. Qatar iko katikati ya bahari, imezungukwa na manchi mengine makubwa Arabuni pale, lakini hakuna alosema hiyo chini ya utawala wake. Leo Qatar, pato la mwananchi, naomba mnisikize vizuri, hasa vijana, na hili nilifanya utafiti wakati nalinganisha Singapore, Qatar na Zanzibar. Wastani wa pato la mwananchi wa Qatar kwa mwaka, wastani, mmefahamu nikisema wastani? Uchukue pato la wananchi wote uligawe kwa kila mwananchi. Mwananchi wa kawaida Qatar, wastani wa pato lake kwa mwaka ni dola 100,000 za Kimarekani. Unanielewa? Unajua dola 100,000 ya Kimarekani shilingi ngapi ya Tanzania? Tunazungumzia 230 milioni wastani, wastani. Kuna wanaopata zaidi ya hapo. Dola 100,000, 230 milioni pesa zetu za madafu.
Nataka tunataka.
Lakini nimesema wamefanya yale kwa sababu wana mamlaka yao. Hatuwezi sisi hata magari maadamu mamlaka hatuamui sisi. Leo nchi ilivyoambiwa, mnaiona mwenyewe jamani, Zanzibar, mnaiona mwenyewe. Hatuna mamlaka ya kuamua chochote. Hoja tutaambiwa nchi moja, Hong Kong na China ni nchi moja, lakini kuna utaratibu wa kuingia Hong Kong kwa sababu ya udogo wake. Kwa hiyo sema sisi hatuna mamlaka yote, hatuna mamlaka ya kupanga kodi, hatuna mamlaka ya kupanga ushuru, hatuna mamlaka ya uhamiaji, hatuna mamlaka ya sera za fedha na uchumi, hatuna sarafu, hatuna chochote. Kila kitu mpaka kuamuliwa kuumeni kwa kina Ado Shaibu. Uzuri wake mmoja tu, Ado anasema na kila siku anarejea kwamba yeye ni muumini wa mamlaka kamili ya Zanzibar. Wazalendo wanaoamini sio kutawaliana, lakini kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kinachoaminika kuitawala na kuikalia kimabavu Zanzibar. Kwa hiyo hoja yangu ndugu zangu, nimeyasema haya kama nasema uchaguzi wa amani haubadilishi haya. Nataka msikie sisi tunaweza kudanganya watu, lakini uchaguzi wa amani umekupeni fursa wananchi wa Amani kwa niaba ya Wazanzibari wote kuwaambia watawala kama mnaridhika na haya yanayoendelea au mnasema basi mmechoka, hamwataki tena. Uchaguzi huu mdogo mkiwarejesha wao, mnawaambia endeleeni kufisidi nchi, turadhi na nyie. Mnanielewa? Ndio ujumbe katika uchaguzi mdogo. Lakini mkiwakataa, mnawapelekea ujumbe waanze kufungasha virago. Mmeanza Amani, tunamaliza 2025, Zanzibar inarudisha mamlaka yake kamili chini ya bendera ya ACT Wazalendo. Mtaifanya kazi yote kwa amani? Mtaifanya? Hebu watakaoifanya mkono juu.
Karibu, karibisha katibu.
ACT, ACT, ACT. Uzalendo wangu mie, nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi. Manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa. Chama imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Tumeungana, tumesimama, tumetetea nchi yetu.
ACT Wazalendo, mapambano, mapambano, shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga, mapambano. Asanteni sana. Awali ya yote, kama ilivyo ada, napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kutuwezesha jioni ya leo kukutana hapa kwenye viwanja hivi tukiwa wazima wa siha njema. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitoe maneno ya utangulizi. Mkutano huu, na bila shaka mlitangaziwa, ulikuwa ni mkutano ambao mgeni rasmi wake alikuwa kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe Rugambwa. Lakini niliyosimama mbele yenu ni katibu mkuu. Bila shaka kuna jambo. Binadamu huwa tunapanga hili, lakini Mwenyezi Mungu anajua ya mbeleni. Kiongozi wetu wa chama alipenda sana kuwa Amani leo kama mgeni rasmi, na kwa sababu amekuwa akifuatilia maandalizi ya kampeni na shughuli za askari wetu wa miguu na mapokezi ya wananchi wa Amani, na mrejesho aliyopata ni kwamba watu wa Amani wametupokea vizuri sana. Tena tumeelezwa watu wa Amani wana jambo lao, jambo linalovuka mstari wa vyama vya siasa, kwamba uchaguzi huu watu wa Amani wanataka kuungana, watoe ujumbe. Katika mazingira kama hayo, kiongozi wa chama ndugu Zitto alikuwa na kiu kubwa sana ya kuja kuzindua kampeni hizi leo katika viwanja hivi, lakini amepata mtihani wa maradhi akiwa amekwisha kata tiketi, akiwa amekwisha jiandaa kufanya safari, akiwa amejiandaa hata kifikra, hata kwa hotuba, maanake sisi tunafanya mambo kwa kushirikiana. Anatueleza hizi ndio nondo nataka kwenda kuzishusha pale Amani. Mwenyezi Mungu akamtia mtihani wa maradhi, kiongozi wetu anaumwa. Kwa hiyo wajibu wetu ni mmoja, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amwezeshe apate nafuu, apone mapema, na nia yake ni ile ile, kuja kuungana na wanaamani.
Kuhakikisha tarehe 17 ndugu yetu Mohamed Hamis anatangazwa kuwa mbunge wa jimbo hili. Ndugu Zitto, kiongozi wetu ameniambia kabla hujatekeleza wajibu wa kumnadi mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la Amani, kwa niaba yangu naomba waeleze Wazanzibari kupitia jukwaa la uchaguzi huu hapa Amani mambo matatu, na mimi kama mjumbe, manake mjumbe awawi, nitayaeleza mambo hayo matatu bila kupunguza, bila kuongeza, bila kupepesa macho, bila kumung'unya maneno. Niseme siseme? Niseme siseme? Ujumbe wa kwanza nilotumwa na kiongozi wa chama ndugu Zitto, amenieleza niwaeleze Wazanzibari kwamba sisi ACT Wazalendo, sisi viongozi wa ACT Wazalendo, hasa kupitia mienendo ya hivi karibuni na kwa mahususi uteuzi wa ndugu Faina kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ya hapa Zanzibar ZEC, tunatilia shaka nia ya wenzetu katika kuyaenzi maridhiano ambayo ndiyo tunu ya kumkomboa Mzanzibari, ndiyo tunu ya kuwaleta pamoja Wazanzibari na kuwaletea tija ya kiuchumi, kijamii na mshikamano wao wa pamoja. Nimetumwa niwaeleze ujumbe huo, na tunawapongeza sana viongozi wetu wa upande wa Zanzibar kwa kuchukua hatua ya mapema ya kuzunguka katika mikoa yote ya Pemba na Unguja kuwashirikisha wanachama wetu ili watoe maoni yao, watoe kauli yao juu ya wanavyouona mwenendo huo, kwa maana ni dhahiri wako watu wanachezea shilingi chooni, na viongozi wameshaifanya kazi hiyo. Napenda kuutangazia umma wa Zanzibari kwamba kamati kuu itaketi, itafanya uchambuzi juu ya maoni hayo ya wanachama wetu na itatoa mwelekeo na dawa itapatikana. Hatutokubali abadan hasilan mpaka ndugu Faina aondoke kwenye nafasi. Au nyie mtakubali? Nyie mtakubali? Wanaosema tutakubali abadani hasilani, mikono juu. Hilo la kwanza nilitumwa niliseme. La pili, ndugu Zitto kanituma niseme chama chetu kinafuatilia kwa karibu hali ya maisha ya Wazanzibari, na kwa bahati nzuri imesemwa hapa na viongozi wenzangu ambao wametangulia kwamba ACT Wazalendo, maoni yetu, msimamo wetu, mtizamo wetu, haturidhiki na hali ya maisha ya Wazanzibari. Tunachokiona badala ya kile ambacho kimeahidiwa, ambacho ni yajayo ni neema tupu, tunachokiona kilichotamalaki ni shida tupu. ACT Wazalendo tunaiona hali hiyo, Na ujumbe ambao tunauleta kwenu, ambao mjumbe wa kamati kuu ndugu Jussa ametangulia kusema, uchaguzi huu ni jukwaa maridhawa. Uchaguzi huu ni fursa muhimu sana ya kutuma ujumbe maalum kwa watawala wa Zanzibar juu ya mambo hayo mawili niliyoyasema. Tutume ujumbe kwamba haturidhiki na wale wanaochezea maridhiano kwa kuwakataa CCM katika uchaguzi huu tarehe 17. Tutume ujumbe pia kwamba haturidhiki na hali ya maisha hapa Amani na haturidhiki na hali ya maisha ya Zanzibar kwa ujumla wake kwa kuwakataa tarehe 17. Tumpe kura kwa wingi ndugu Mohamed Hamisi na kukipa nafasi chama chetu kuonesha tofauti. La tatu ambalo nimeagizwa, uchaguzi huu ni fursa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuonesha utofauti. Uchaguzi huu ni fursa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana NEC, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ni chombo cha muungano, kuonesha kile ambacho kinasemwa kwa maneno kwamba nchi yetu ipo katika kufungua ukurasa mpya wa kisiasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mashauriano mengi na viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa demokrasia kwa ujumla wake. Tumeshiriki majukwaa mbalimbali ya kujadiliana mwelekeo mpya wa kisiasa wa nchi yetu. Kikosi kazi cha kukusanya maoni kiliundwa. Tumepeleka maoni yetu kwenye kikosi kazi, kimetoa ripoti yake. Kamati kuu ya chama chetu itaketi hivi karibuni kufanya uchambuzi wa kina na kueleza mambo gani tunayaunga mkono na mambo gani tuna wasiwasi nayo. Uchaguzi wa jimbo la Amani ni fursa kwa watawala sasa kutuonesha dira ya kule tunakokwenda. Kabla hatujafika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 unaofanyika kule Tanganyika, kabla hatujafika kwenye uchaguzi mkuu 2025 utofanyika bara na visiwani, uchaguzi huu ni fursa ya kutuonyesha dalili ya tunakokwenda. Kwa hiyo tunatuma ujumbe kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunataka haki, hatutaki longolongo katika uchaguzi huu. Na sisi tulipochukua hatua ya kushiriki uchaguzi huu, tulifanya mazingatio yoyote haya. Tulisema twendeni Amani, maana lugha inayotawala hivi sasa ni lugha ya maridhiano, ni lugha ya siasa za kistaarabu, ni lugha ya kufungua ukurasa mpya wa kisiasa Tanzania. Twendeni Amani, tuwape fursa watawala wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, watuonyeshe kwa vitendo amani. Wanataka demokrasia ama ni maneno matupu? Na sisi tuna imani kwamba hapa Amani tutaoneshwa kwa vitendo sura halisi ya mwelekeo wa siasa zetu kuelekea 24 25. Sisi kwa upande wetu kwenye chama, kama alivyosema kaimu naibu katibu mkuu ndugu yetu Philip Habib, sisi tumejipanga kwa sababu tumeshachungulia hapa.
Ushindi tumekwisha uona hapa. Tumejipanga, tumejizatiti kwa ndani kuhakikisha tunachukua kiti hiki tarehe 17. Lakini tunataka na NEC nao wawe na mazingatio, na tutawafuatilia kwa karibu kuona kama kweli wanataka demokrasia ama wanataka mambo mengine. Sasa nimekwisha kamilisha yale matatu ambayo niliagizwa, na ninaamini kwamba kama mjumbe, ujumbe umefika, ama sio? Ujumbe umefika, eh? Sasa nakumbushwa muda umeisha, nitekeleze ule wajibu wa kumnadi mgombea wetu. Ndugu Mohamed, karibu jukwani.
Walichojaliwa wallahi hapunguziki, aliyepewa kapewa namba hapokonyeki. Walichojaliwa wallahi hapunguziki.
Asante. Jembe mmeliona? Jembe mmeliona? Anatosha atoshi, ndugu Mohamed? Tutampa kula, tutamchagua. Wanaosema tutampa kula ndugu Mohamed Hamisi, mikono juu. Wanaosema huyu ndiye mbunge wetu akashone suti asubiri kuapishwa, mikono juu. Unaona umma huo? Hongera sana bwana. Sasa leo sio siku yako ya kujinadi kwa wingi. Wewe omba kula, wasalimie wananchi, utapata fursa katika siku zilizobaki kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, kuhakikisha unanadi sera zako. Asanteni sana na nashukuru sana, wasalimie wananchi.
ACT Wazalendo, kwa amani sijasikia baba. ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari. Na kweli mwaka huu umeendelea katika jimbo la Amani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa tuko wazima, alhamdulillah, kuitafuta siku ya tarehe 17. Langu leo ni moja tu, nimeambiwa uwanja sio wangu, nimeambiwa nije kuomba kura tu, sina jengine. Kwa hiyo wana Amani, nimesimama mbele yenu hapa, kijana wenu mcheza wa Amani na Hamisi Mohamed maarufu Chawa. Naomba kura zote za ndio, munichague niwe mbunge wenu, twende tukaitetee Zanzibar yenye mamlaka kamili. Asanteni sana.
Nimsikia mgombea. Nawaomba sana tarehe 17 wote mumpatie kura za ndio. Asanteni sana.